Familia ya Mungu, kwa namna ya pekee wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Radio Maria, Sauti ya Kikristo Nyumbani Mwako, ni wasalimu, tumsifu Yesu Kristo. Ni nafasi ya pekee tumepata kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi jioni hii, siku hii ya Alhamisi, tunapokumbuka ile Alhamisi kuu ambapo Yesu aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya daraja takatifu pamoja na ile amri kuu ya mapendo. Ndugu zangu, tunapotafakari hili fumbo kuu la imani yetu, fumbo la Ekaristi Takatifu, tunatafakari upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, jinsi gani Mungu alivyotupenda hata akakubali kufa msalabani ili aweze kutukomboa. Na kama tunavyotafakari upendo wa Yesu maishani mwetu, na sisi pia tunaalikwa kutafakari kama Yesu anatupenda hivi, na sisi tunapaswa kumpenda namna gani? Kama yeye amekubali hata kufa msalabani kwa ajili yangu, je, mimi nimpende kwa namna gani? Kwa kiasi gani? Hakika tunapotafakari tumpende namna gani, lakini zaidi namna kubwa ya kuonyesha kweli tunampenda Yesu kwa njia ya kushika yale maagizo mbalimbali ambayo tunayapata kupitia neno lake, lakini zaidi pia kupitia amri zake. Tumefika hapa mlimani kuja kukutana na Yesu, lakini zaidi tuko miguuni pa Yesu kama Maria ambaye alichagua fungu jema kukaa miguuni pa Yesu akimsikiliza, akiongea naye. Tumekuja mahali hapa tuweze kukaa miguuni pake tuongee naye. Mara nyingi kutokana na shughuli zetu tunakuwa bize, tunakosa hata muda wa kutulia kidogo. Tumepata nafasi ya kutulia kuongea na Yesu. Lakini karibuni pia hapa jangwani. Jangwani ni mahali pa kukutana na Mungu, mahali pa utulivu, mahali pa faragha, pa kuonja ule uwepo wa Yesu katika maisha yetu. Tutumie nafasi hii kama tulivyosikia kwenye somo la Injili, Yesu anasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo." Maneno haya binafsi yananipa nguvu tunapokuwa tumekaa mbele ya Yesu. Tumekuja kwa Yesu. Kila mmoja wetu aliyoko hapa naamini kwamba ana jambo lake, ana mzigo wake ambao angetamani kumshirikisha Yesu. Mizigo hiyo, misalaba hiyo inatofautiana, kila mmoja ana wa kwake. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni hali mbaya ya kiuchumi, madeni, inawezekana ni hofu, wasiwasi, woga. Inawezekana pia labda ni changamoto ya kazi. Swali la msingi linakuja katika matatizo haya yote tulionayo katika maisha yetu, kimbilie kwa nani? Kamweleze nani? Wakati mwingine tunaweza tukatamani kutafuta mahali pa kukimbilia kwa kupata faraja mahali ambapo sipo. Ukiangalia kwa vijana wetu wanapitia changamoto nyingi, wengine ukosefu wa ajira, wakati mwingine labda migogoro kwenye familia na kadhalika. Lakini mwingine anaweza akaona faraja au kitulizo ni kwenda labda kwenye masuala ya unywaji wa pombe, akifikiria kwamba labda nikinywa pombe haya matatizo yataisha, inaweza ikawa ni kitulizo na faraja yangu. Lakini hakika ndugu zangu, wanajikuta kwamba wamekosea, tena si kidogo, bali wamekosea sana. Faraja, kitulizo changu ni nani? Ninapokutana na changamoto kama hiyo, mizigo hiyo, nimweleze nani? Sisi tuko hapa, Yesu anasema njooni kwangu, na tumekuja. Na jukumu la kumweleza yale yaliyo ndani ya mioyo yetu, yaliyo katika familia zetu. Changamoto kwenye familia ni nyingi, changamoto kwenye jumuiya ni nyingi, katika ulimwengu wetu huu, katika jamii zetu matatizo ni mengi, mizigo ni mingi. Yesu amesema njooni kwangu, njooni kwangu mnaoelemewa na mizigo mbalimbali, nami nitawapumzisha. Kumbe ndugu zangu wapendwa, leo hii tunapopata nafasi hii ya pekee, kila mmoja wetu ajiulize, atafakari, ni jambo gani gumu ambalo ninahisi kwamba katika maisha yangu peke yangu siwezi. Ni kweli mwanadamu pasipo Mungu hawezi kufanya lolote. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5 inasema wazi, pasipo Mungu hamwezi kufanya lolote. Kumbe tumekuja pia hapa kumwambia Bwana Yesu, tunatambua wazi kwamba katika maisha yangu pasipo wewe siwezi kufanya lolote, pasipo msaada wako siwezi kufanya lolote. Inawezekana ni katika shughuli ya malezi kwenye familia yangu, lakini ninajua kama unavyosema katika Zaburi ya 127, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Nimekuja hapa kumwambia Bwana Yesu, hata katika malezi kule kwenye familia nimepambana kweli, lakini nimegundua pasipo wewe siwezi kufanya lolote. Pasipo wewe, kwa jitihada zangu mwenyewe siwezi. Mshirikishe yale magumu unayokutana nayo katika malezi kule nyumbani. Ni wale watoto wako nao waelekeza wafanye hivi, kile unachowaambia wafanye wanafanya kile ambacho hujawaelekeza, wanaenda kinyume na kile ulichowaambia. Changamoto nyingi kwenye familia zetu, watoto kutokusikiliza, wakati mwingine kukuambia umepitwa na wakati. Sasa haya umepambana kwa akili zako, kwa nguvu zako. Tunaye Yesu hapa, mweleze, mwambie ni jambo gani Yesu ambalo hawezi? Hakuna jambo lolote ambalo Yesu hawezi. Kuna ule wimbo unaimba, wewe ni Mungu, 1 2 3. Ndugu zangu, hakuna jambo gumu lolote ambalo Yesu hawezi. Tukiwa mbele yake tumueleze yote hayo, tumueleze tena kwa imani, kwa maana amesema Lolote mtakaloomba aminini kwamba mtapewa. Lolote mtakaloomba kwa imani aminini kwamba mtalipokea. Kumbe tukiwa mbele ya Yesu kwa imani hiyo, tumpelekee yote haya. Mara nyingi naendelea tena kusema katika maisha yetu tuna mizigo, na kila mara huwa natoa mfano huu wa yule mama ambaye alikuwa amebeba mzigo wa mahindi kichwani mwake. Njiani akakutana na padre akiwa na gari lake, akaomba lifti, na baada ya kuomba lifti, baba padre yule alisimamisha gari. Yule mama akaingia sehemu ya tela kwenye lile gari na mzigo wake. Baada ya kufika kule kwenye gari, mama yule badala ya kuacha mzigo chini kwenye gari na yeye apumzike, arelax, mama yule akiwa kwenye gari bado akachukua tena furushi lake la mahindi akawa amelibeba kule kule kwenye gari. Mateso yakawa yanaendelea pale pale. Tukiwa na Yesu, Yesu amekuja kutupa lifti. Kwenye maisha yetu tuna mahangaiko mengi. Jukumu letu tu yale ambayo yanatuelemea tumkabidhi yeye.